Hadharani kweupe Boni, unajitafutia laana. Nitakapoongea chochote kibaya wewe Boni kinakupata.
Mimi hapa mamangu anateseka kupitia baba yangu. Maana baba yangu kuna mwanamke amempata wa nje.
Lakini lengo lilikuwa ni kumuuliza tu kwa nini yeye na ndugu yake wanaishi kama maadui. Hilo lilikuwa ndo kosa langu mimi.
Maisha.
Usingeyafanya haya yote, unaona? Yaani ugomvi unaenda kuanza upya. Jamani, nimechoka na matatizo mimi, nimechoka jamani, nihurumieni.
Samahani mama, niliona niende nikampe taarifa. Twende ndani.
Sasa mimi najua kwa kinachoendelea ni nini, lakini saa hizi.
Sikiliza nikwambie fala wewe. Nimekuja kukupa onyo. Kitu ulichokifanya kwa mama yangu Boni kikijitokeza tena, utajua jina la Kunambi limetokana na nini. Mimi ni mnyama.
Naomba niachie.
Yeah?
Naomba niachie.
Unasema? Nisikilize nikwambie, mimi ni mnyama. Sitaki nikuonyeshe unyama wangu. Nisikilize dogo. Mimi ni blaza yako na yule ni mama yako. Ukiendelea na upumbavu wako, trust me, tadili na maisha yako.
Niachie basi. Wewe vipi wewe? Kwa unanitisha au?
Sio kama nakutisha, nimekuja kukupa onyo. Liweke akilini hilo. Mimi ni mtu mbaya sana. Sikuogopi. Nimekuja kukufuatia hapa hapa. Liweke akilini. Mimi ni hatari. Fala.
Au kukaa kimya ni ujinga, nilete fujo na vurugu, mvumilivu hula mbivu, mbona kwangu ni maumivu. Walisema wahenga, kitanda hakizai haramu, siwezi kuwa mjinga, eti nikane damu. Na maisha amenifunza nisimwamini binadamu, maana moja yake namba anayejua manani. Oh, na hii ndo dunia.
Na nilikutafuta sana. Sasa leo nimekuja kuja kumaliza mjinga wewe. Na nimekukomesha. Kwa hiyo binti unajifanya ulogeki wewe. Sasa kitaarifa zako. Kama amekushinda waganga wa mjini, safari nitakupandia basi. Lazima nikuhakikishe kabisa na kumaliza.
Kumbe hii nazi umeniloga nayo eh? Mimi nikajua umeniletea nikaongee mboga.
Wewe unaumwa nini? Nikuletee ungie mboga mimi nakujua wewe. Wewe unajua mimi nazi nimeitoa wapi? Nimetumia gharama kubwa kuipata nazi na shangaa nimekuja hapa naivunja nazi unafuna chukua unatafuna. Awe binti wewe mchawi.
Kunambi mwanangu, nilikukataza lakini babangu usiende kuonana na Boni. Eh? Haya, niambie mwanangu, umeenda kupigana? Eh? Mbona umerudi ukiwa katika hali hiyo? Mmeenda kugombana mwanangu na kuuliza?
Unajua mama, hata kama tukiwa tuna pesa, hata kama maisha yetu yakiwa magumu, lakini hawapaswi sisi kutunyanyasa. Sikwenda kuanzisha ugomvi na Boni, ila nilienda kumkanya tu kama kaka yake, kwa sababu kitu alichokifanya Kiliumiza sana moyo wangu. Mimi ndo najua thamani yako, sio mtu mwingine yoyote yule. Na sipendi kuona mtu yoyote yule akakunyoshia kidole na mimi nipo. Labda niwe nimekufa mama, ndio nitaruhusu hiyo hali.
Nakuelewa mwanangu, ila wale watu wachana nao.
Sasa iko hivi mdogo wangu, Wewe bado mtoto mdogo sana. Umechelewa kuzaliwa, ukachelewa kufika mjini. Sawa? Mimi silogeki kwa nazi. Sawa? Unafikiria babako ningemloga kwa nazi ningeishi naye? Angeninunulia nyumba nzuri kama hii? Eh? Kamuulize kungwi wako. Alikosea kukufundisha. Karibu.
Nimeshakwambia lazima nitakuhakikisha. Kama nimekushindwa kwenye hii nazi, mimi mwenyewe ndo nitakumaliza, yaani kwa vyovyote vile.
Acha vitisho, uniwezi kwa chochote ndugu yangu. Sawa? Achana na nazi tu. Hata unichinjie mtu hapo. Mimi sishtuki.
Yaani mimi nazi nimetoa gharama huko, nimeenda kwa mganga, nimekuja hapa navunja. Wewe unajifanya kuchukua kutafuna, una maana gani? Au unamaanisha nini?
Hebu ona sasa kazi yako jinsi ambavyo una mashaka nayo, eh? Utoke kote huko ununue nazi yako mwenyewe na bado uje upige kelele. Ilitakiwa uvunje uondoke. Na inatakiwa ujue kwamba ulipolala wewe, mimi nilishaamka toka juzi ndugu yangu. Sawa? Wewe bado mtoto mdogo sana. Niache nikapike zangu nile. Bye.
Maisha, matatizo, changamoto, kila kukicha mitihani. Maisha, huu mzigo mbona mzito, hata nitua nani? Maisha, usimdharau usimjua, ujue atakusaidia nani.
Mbona sisi tuna amani? Wao si wameona kwamba mali ya urithi ndio kila kitu kwao. Lakini elewa mwanangu, ile mali haiwahusu hata kidogo. Wameamua kuifuja, wameamua kufanya starehe kupitia zile mali. Zitaisha. Tutakuja kuwaona tu watakuja kufanya nini. Hizi vurugu zote hizi ni kutokana na hela. Pesa ikiisha na jeuri yao pia itaisha mwanangu. Achana nao. Sipendi nikuone tena unawafuatilia. Wameshatokana, inatosha. Sawa Kunambi? Umenielewa?
Nimekuelewa mama. Lakini
Ifike mahali mwanangu, fanya maisha yako, achana na wale watu. Haina haja ya kuumia. Mbona mimi niko sawa tu. Achana nayo mwanangu, visikuhuzunishe. Eh? Utakuwa mtu wa kuhuzunika mpaka lini? Mbona mamako mimi nimeridhika? Nimeridhika na haya maisha tunayoyaishi. Kikubwa tuko wazima, hatuumwi, tuna furaha, basi inatosha.
kuna vitu vinaumiza sana mama. Mimi nimekuelewa.
Fahamu mwanangu.
Nimekuelewa sana mama. Haitojitokeza tena.
Nenda ndani ukale.
RJ, sasa hivi muda umefika mwisho. Unajua nini? Tumefanya vitu vingi sana na tumeishi kwa muda mrefu sana, lakini bado kuna watu fulani wanatufuatilia sana katika maisha yetu, na ukicheka na mbwa lazima utengenee mpaka msikitini.
Unamaanisha nini bro? Na kwa nini unaongea hivyo?
RJ, RJ, hizi mali ni za kwetu sisi. Hakuna mtu yeyote yule ambaye anaweza kaingilia katika imani yetu sisi. Sisi ndio watu wa maamuzi, nani akae, nani asikae, nani anastahili, nani hana stahili. Ni sisi. Si umeelewa vizuri? Leo KUNAMBI alikuja hapa nyumbani. Kanichimba mikwala, kanikunja, kadiriki mpaka kunikunja mingo yangu. Kafanya vitu kwa ajabu katika maisha yangu. Nilitamani kunifanya kitu kibaya. Yeye nilishindwa kwa sababu hapa ni nyumbani. Yeye nitakachomfanya yeye sasa hivi KUNAMBI.
Yeye pamoja na mama yake watakuja kujutia katika maisha yao.
Bro, unamaanisha Kunambi amediriki kufika mpaka hapa tena kwa mara nyingine? Na tena isitoshe anakufanyia mpaka vurugu, si ndio?
Ndio. Unajua nilishangazwa sana na ujio wake. Kwanza anajiamini nini yeye? Kavutua nini hasa mpaka kufika katika himaya yetu? Anatafuta kifo. Nisikize kitu kimoja. Nataka nimpoteze Kunambi. Na sitaki mtu mwingine yoyote yule anilaumu. Iko anachokifanya mimi na yeye pia bidi ukisapoti.
Basi kama amefikia hatua hiyo, mimi sina cha kuongea. Niko pamoja na wewe.
Haina noma. Cha kwanza nitatafuta watu ambao wazuri, waadilifu, alafu ninachokifanya Mungu mwenyewe ndo anajua, atakuwa shahidi siku hiyo. Amini kwamba
We are together bro.
Maisha, matatizo, changamoto, kila kukicha mitihani.
Ya, mi Kendi nilikwambia lazima nikupe taarifa. Au ni watoto wadogo sana kwangu. Siwezi kukuacha. Wewe ndio bosi wangu mimi. Nawalia pesa zao tu. Mi siwezi kukuacha. Nitakulinda mara mia. Nitakulinda sana tu. Lazima yani kila unachokihitaji lazima yake ukipate. Siwezi kuruhusu kinyamkela yeyote au mtu yeyote wa kukudhuru familia yako au mwili wako. Nitakulinda sana tu. Wale ni watoto wadogo tu kwangu. Haswa nawalia tu pesa zao. Ndio. Sasa kumbe je? Mimi sitaruhusu mjinga yeyote kuingia kwako kwa sababu wewe ndio bosi wangu mimi, unaonipa hela nzuri, unaonifanya niishi hapa mjini. Sawa sawa. Na ndio maana yani huyu mimi hawa mimi nawalia tu pesa zao. Lakini siwapi ule mwongozo kabisa wa kukudhuru wewe. Naam. Kabisa. Ndio. Imeisha hiyo. Sasa kumbe je? Hapa yani mimi wewe ndio bosi wangu. Hakuna mtu mjinga. Sitaruhusu mchawi wala kinyamkela yeyote anayegusa mwili wako au familia yako. Lazima nisimame imara juu yako. Anayekuja juu yako namdanganya tu. Sasa kumbe je? Ai, safi kabisa. Naam. Sawa sawa. Mimi pale mimi ninachokifanya wakileta hela nakula tu. Haswa kabisa kabisa. Naam. Na akija huku piga panchi huko, anakuja huko. Kuja huko anakuta chwe kweupe. Lazima nikulinde sana tena sana tu. Sasa kumbe je? Basi sawa. Haya bosi wangu. Wewe ndio bosi wangu bwana. Haya poa. Asante.
Maisha, matatizo, changamoto, kila kukicha mitihani. Maisha, huu mzigo mbona mzito, hata nitua nani? Maisha, usimdharau usimjua, ujue atakusaidia nani? Maisha, lenye mwanzo lina mwisho, namuachia Manani.
Mimi nimekuambiaje?
Wewe mimi nimekupa maagizo gani uyafanye? Na hujafanya maagizo yangu. Baraba, kama ule mtu kweli umeenda kumuonya, asingekuja nyumbani kwangu. Asingekuja kusubutu kufika pale katika nyumba tena. Wai kaja tena? Kwa nini yani? Alafu sasa sitoshe kaja ananikunja mimi shati. Ha? Yule anapata ujasiri gani mpaka bila kunikunja shati yangu? Ujasiri anatoa wapi yeye? Baraba, hujaenda kumuonya wewe. Wewe hujaenda kumuonya. Wewe unanidanganya mimi. Ndio, unanidanganya mimi.
Mr. Boni, nimefanya kama ulivyoniagiza. Umeniambia nini nikamuonye. Na mimi nimemuonya.
Jinsi ninavyokuona wewe, gentleman, mweusi, umepanda hewani. Akushinda yule mtoto Danilia, nani yule mtoto papai kabisa zeruzeru yule mweupe. Ha?
Miki,
Niambie RJ.
nimekuita hapa kwa sababu moja tu. Nadhani unaelewa kwamba hizi mali zote za hapa nyumbani mmiliki ni mmoja tu, na wamiliki hawawezi kuwa wawili. Hivyo basi, nahitaji nikupe kazi.
Ni kazi gani unataka kunipa?
Nilimpa kazi mpenzi wangu aweze kumzunguka bro, na hizi mali zote nizimiliki mimi, lakini ana mbwela mbwela tu, mpaka sasa hivi hajafanya kitu chochote, na yupo yupo tu.
Vipi kuhusu Mwokoto, umejipangaje?
Kuhusu Mokoto, ondoa shaka kabisa, kwa sababu nitakapomiliki hizi mali nitakupatia nusu ya hizi mali.
Angalia maneno hayo unayatupa. Sio mwisho wa siku mission naikamilisha vizuri.
Kwenye pesa inaanza kuwa ujanja ujanja. Mimi mwaga sicheleweshi, ni mzee wa kumaliza.
Mimi ni mtu mzima na ninachokifanya nakielewa vizuri sana. Sihitaji hii mishi aijue mtu yoyote yule, na hii siri ni ya kwangu mimi na wewe. Siri ni ya mtu mmoja. Ukiondoka hapa siri ni ya kwako, na nikibaki hapa siri ni ya kwangu. Are you understand?
Kwa hilo ondoa shaka. Siku zote siri ni ya watu wawili.
Na unategemea lini hiyo mission tuianze?
Muda si mrefu, maelekezo yote nitakupatia WhatsApp. WhatsApp. Jitahidi sana kuwa online.
Mtoto papai mbichi kabisa. Unamshika tu unamtikisa tikisa unamtupa kule na aje tena wewe kazi kwa mara pili. Kwa wewe akuogope wewe. Una sikuogope wewe. Sasa sikia nikwambie kitu kimoja. Nachokutaka sasa hivi ukamkamate. Sawa? Na tumue kimya kimya.
Sawa, Mr. Boni, mimi nimekuelewa. Sasa naomba nikuulize swali moja. Tamanio lako ni muue au niendelee kumtesa au nimuonye tena kwa mara ya pili?
Sio kuumua kwa staili hiyo. Sawa? Yule anauliwa pole pole. Kwa mateso makali. Kwa vitimbwi vikali mpaka anakufa. Yaani anaweza akafa kila lisali moja tunatoa kiungo kimoja, tunatoa kidole, tunakuja kutoa mkono, tunakuja kutoa kanyama cha hapa tunakanyofoa, tunakuja kutoa dudu lake tunalikata, tunakuja kutoa pua, sikio mpaka ajute. Yaani mpaka dunia izungumze, aseme kweli nipo katika dunia nyingine. Sio kwa haraka kesi hicho, pole pole. So wajifanya wajanja hao. Mama yake mimi alinipiga kofi. Sasa nimuonyesha dunia jinsi ilivyo. Nataka nimfunze kuanzia mama yeye mpaka mamake mzazi na mpaka bibi yao huko walipokuwepo. Nataka wote niwafundishe maisha yakoje. Pumbavu zao wale. Haiwezekani mimi nitese. Yaani mimi anakuja kunikunja. Mimi kunikunja kweli? Alafu wewe upo. Unafanya kazi gani sasa? Kazi gani unaifanya? Fanya kazi yako kijana. Kabla sijakasirika. Nenda kaifanya hiyo kazi.
Sawa. Ondoa shaka bosi. Namleta sasa hivi.
Ndani ya masaa 24 ameshafika. Wow.
Kama riziki anayegawa ni Mola, fungu langu ni lipi?
Ni la kupata au kukosa, maana mbele sishikiki, nyuma kabisa nimekosa. E Mola wangu mimi, ila bado sijachoka. Ukweli na uongo ni kama maji na mafuta, riziki mafungu saba, haya matano tumeyakuta. Kwenye maisha ukitenda mabaya, basi nawe yatakukuta. Tusiishi kwa ubaya, maana haya ndiyo maisha na hii ndo dunia, na haya ndiyo maisha, na yote nayopitia ipo siku yatakwisha. Maisha, matatizo, changamoto, kila kukicha mitihani,